Alikuwa msick, alikuwa na cyst kwa tumbo, na hiyo cyst ndio alikuwa imempeleka hospitali, akaenda akaoperatiwa. Kuoperatiwa akitoka hapa alikuwa na bleed sababu hiyo cyst. So kufika hospitali wakaona imekuwa mbaya, inastahili kutolewa. So ikaenda ikatolewa, na kutolewa akaonekana amebleed sana, so akawa anaongezwa damu, na hapo ndio penye alikuwa ICU, sababu kutoka theater alionekana ame lose blood mingi. So akapelekwa ICU, akakaa siku 3, wakaona ako sawa. Wakati yenye alitoka akapatikana kumbe kidney zake zimefail. Both zote zilikuwa zimefail. So hapo ndio wakaona hapana, wakasema wacha wamjaribu na dawa, dawa zisipo work tutajua what next. Na kufikia jana walikuwa wamempea mpaka jana asubuhi, kama hatakuwa amereform vizuri waanze dialysis. So venye ilifika jana tukaambiwa mahali penye imefika sasa, hii si dawa, nianze dialysis. Na jana tukampeleka na akaenda dialysis na akatoka tu vizuri, but after kutoka ndio venye alizidiwa sasa usiku. So tulikuja kuambia usiku, wakati yenye tulimwacha tu wakistabilize kila kitu, but usiku ndio venye tulijulishwa amezidiwa, na ikawa hivyo, ikawa tu hivyo. So ni hivyo tu.
Hello guys, hope mko poa. Ya, nimekuja hapa kuconfirm tu kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia about Milly Milly, ama kuna wengine wanamjua kama Milly wa Doc. Ni dadangu, ni dada yetu mkubwa. Mimi ni mtoto wa nne na kuna wengine wananifuata. Yeye akiwa alikuwa ni dada yetu mkubwa. Yeah, so tumeamka asubuhi, nilifanya kupigiwa simu usiku, nikafanya kuelezewa hafeel poa. So ikafika masaa ilikuwa usiku, so ni kuamkia tu leo nikafanya kuelezewa Milly amepass. So thanks kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia, but I believe yote kwa sababu ya mipango ya Mungu ilikuwa imepangwa, na tuseme hakuna venye tungepinga.
Mpaka hapo nafikiria hapo ndio tuko, but the major problem was na narudia tena, Mika alikuwa ameweka best of kin kama huyo. Sasa hiyo tu ndio ilete tu shida. Tukajaribu hata kuangalia vile ulikuwa unataka kusema, tukaangalia tukaona tukisukuma sana tutaharibu maneno kuliko kutengeneza. The beauty is tumejaribu kumbring close na tukamwambia vizuri that the onus right now is on him. That's why we need you. So we just tulikaa hapa tukasema we use wisdom. We have a lot of things that as a family we talk bado. Yani ama nitoe preview ama niache? Ah, niache preview. For now nimeacha preview. But there are some things that were not comfortable also. Hata say we were not very comfortable, but we had now to first of all say first things first.